Mambo vipi?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jabiri Mahmudu, ni shabiki wa Mwananchi. Ni timu ambayo naipenda sana, nakubali sana, napenda uchezaji wao, napenda jinsi management inavyoweza kujituma, na enjoy sana kuwa Mwananchi.
Ni kitu gani ambacho unakifurahia kutoka kwa timu yako?
Kwanza kitu ambacho nakifurahia kutoka kwenye timu yangu ni pira linalotembea pale Yanga Afrika, kwa sababu unaona kabisa inanikumbusha Barcelona ya Xavi na Iniesta. Ya, na enjoy sana yani, na enjoy sana pira linalotembea. Pira Gamondi ni hatari sana. Yeah.
Umesema una enjoy na pira ambalo Yanga wanacheza, lakini kwa siku ya jana dhidi ya EF alijafua dafu.
Siku zote kwenye mpira ni mambo ambayo huwa yakosekanagi siku zote, kwa sababu hata timu kubwa kama Man City tunaona zimeweza kupoteza, na tunaweza tukasema weekend hii ilikuwa ni timu ya, ni wakati wa timu kubwa zote kupoteza. Ukitaka kupima viwango vya timu kubwa ni kama kaupepo kalipita tu ambako kaliwezesha timu kubwa kuweza kupoteza. Lakini yote kwa yote tunaweza tukasema kitu kimoja ambacho kinaweza kawa kimemponza kidogo Gamondi ni akushindwa kuizingatia historia ya uwanja ule. Tunapoenda kwenye uwanja ule inakuwa ni vita kali sana, ni nyakati ambazo tunaweza tukapoteza. Tulitegemea sana ile ambayo tunaitegemea ambayo ni first 11 ambayo imeshatulia sana. Kila mchezaji tunaamini ana uwezo, anaweza kujituma, lakini kuna watu ambao kwenye nyakati za karibu wamekuwa wako vizuri sana kama kina Maxi, kina Yao Yao pale beki Kilaka yule, unamwekaje nje, unaanzaje kwanza kwa mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kama ile? Tulitegemea wachezaji kama wale wakina Muda wangekuwepo pale kati, wakina Aucho, ili waweze kichafua vizuri, lakini hakuweza kufanya hivyo. Na tunasema kama ni siku ya kupoteza imepangwa, lazima tu iwe hivyo, huwezi kuzuia. Wakati mwingine unaweza ukaanza kupotea kifikra hata kabla ya kufika ndani ya mchezo, lakini tunaamini wale EF tunawamudu na tunawaambia kwamba watakuja tu, watatufuata tu, wataona kitakachotokea. Huenda mnala ukaendelea kusoma kupitia kwao wale wale.
Kwa maana hiyo wewe unaamini kwamba kikosi ndo kimewafelisha kupata matokeo, kwa maana wachezaji walioanza hawakustahili, ama uwanja ndo umewafelisha kupata matokeo?
Sisi tunaamini vitu vyote kwamba maandalizi unayoyafanya yanaweza vile vile yakakufelisha, lakini tunaamini mpira ni mchezo ya mbinu sana. Kila mtu anaujua uwanja wake wa nyumbani, wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo wakati mwingine kwa mambo yanayoweza kuwa yanatokea na nini, tuliona jinsi mchezo wa kwanza tulivyoweza kupoteza, tuliona tulivyofunga ule mchezo wa kwanza tulivyofunga goli la kwanza tu. Yaani wachezaji wetu walipata uzito mkubwa sana. Nakumbuka awamu iliyopita Nasreddine Nabi mpaka alimuita Nkane akamwagia maji, akaona Nkane jinsi anavyonyambulika na nini, haoni ile hali. Kwa hiyo kuna kauzito ambako tunakuwa tunapata kule, sijui ni kwa sababu ya hali ya hewa au ni nini, lakini tunajiuliza maswali mengi, ila bado tunatafuta funguo za kuweza kupafungua pale, na tunaamini wananchi wa hatushindwi, tutaweza.
Unadhani kwa mchezo wa jana udhaifu wa wachezaji wa Yanga ulikuwa wapi?
Mimi naona kwamba kiungo kilikatika sana pale, kiungo akijatulia vizuri, na hisi ni kwa sababu tu ya walikosekana watu kama kina Khalid Aucho. Unamjua yule jamaa kazi yake huwa anategemewa mpaka timu yake ya taifa ya pale Uganda, huwa ni kiungo mmoja mzuri sana. Wakina nani muda pale wangekuwepo pale, huenda wangeweza kufanya mambo na mambo yakaonekana zaidi, na hisi ndio mchezo wetu ulipoharibikia sana. Lakini vile vile sisi kama Yanga tulitamani sana kupata matokeo zaidi, kwa hiyo tulipanda zaidi katika hali ya kujisahau kidogo, ni makosa ambayo huwa yanafanyika. Kwa hiyo na wao wakaweza kutuadhibu, na wale vijana walishajiamini kwamba na kuamini kwamba sisi tukijiamini kidogo huenda tukawafunga hawa jamaa. Hicho ndio kitu ambacho kilisababisha zaidi.
Mchezo ujao mnacheza na Geita Gold katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza, itakuwa ni tarehe 7. Unafikiri kwa mechi ambazo zimekuwa zikichezwa hivi karibuni na performance ambayo Yanga wameonyesha kwa siku ya jana, mchezo dhidi ya Geita Gold, mnaamini mnaweza mkapata matokeo?
Huo mchezo lazima tupate matokeo. Kwa sababu gani? Sisi tuna ndugu yetu tunayemfuata au role model wetu ni Man City. Yaani Man City kwenye michezo 10 ana uwezo wa kupoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo kwa vyovyote vile na sisi tukishapoteza huo mchezo mmoja, tunaamini michezo inayokuja tunatakiwa michezo 10 ndo mwananchi uone anapata uzito hata wa kupata sare. Kwa hiyo Geita ajiandae, wenda mnala ukasoma kwake. Hilo haliwezi kupingika kabisa yani. Mwananchi hawezi kupata machungu mara mbili. Anaanzaje?
Mnaamini mtaondoka na matokeo kwa 100%?
Mwanza pale hatujawahi kupoteza pale. Lazima tupate matokeo pale.
Labda swali la kizushi na la mwisho kwako, na hili swali limekuwa nikiwauliza watu wengi.
Ndio.
Kati ya mwalimu Nasreddine Nabi na Gamondi, yupi ni bora? Kwa sababu Nasreddine Nabi tumeona substitution ambazo alikuwa akizifanya katika kikosi zilikuwa zinampa matokeo na timu ilikuwa inafanya vizuri kwa 100%, lakini Gamondi amekuja kitofauti, mbinu zinashabiana na mwalimu Nabi, lakini ubora hawezi kufanana. Unafikiri kwako wewe ubora wa walimu hao wawili, utofauti wao upo wapi mpaka sasa hivi?
Kwanza ninachoweza kusema Nasreddine Nabi ni mwalimu mzuri, Gamondi ni mwalimu mzuri, lakini kwangu mimi mwalimu Gamondi nimempenda sana. Ni kwa nini nimempenda sana? Ameanza kunikumbusha lile pila Barcelona, pila la kina Xavi, kina Iniesta, naanza kuliona pale kwa wananchi, mpaka najikuta natenga ratiba kwamba wanapocheza wananchi lazima nihakikishe kwamba nakuwa karibu, ratiba zote niweze kuzivunja. Hata kama nina appointment na mtu nitamwambia nivumilie kidogo, jioni wananchi wanacheza. Kwa hiyo huu mpira naupenda sana, una pasi nyingi, una spidi sana, yani interception zinafanyika kwa wingi sana. Kwa hiyo ni mpira ambao yani uchoki kuangalia, yani hata ingekuwa wanasema wananchi wanacheza saa 8 usiku, unajikuta yani utakuwa tayari kuvumilia ili uweze kucheki mpira unaochezwa sasa hivi. Nasreddine Nabi alikuwa na mpira naye ulikuwa ni mzuri, alikuwa na maamuzi mazuri, alikuwa na nini, lakini kuna wakati mpira ulikuwa unapoa kidogo. Ila pila Gamondi ni pila ambalo lina spidi sana, ni pila ambalo masaa yote dakika zote unaenjoy kuangalia. Na ndio maana kama jana wananchi tulivyoona mpira uko slow kidogo, tukawa tunajiuliza ni nini hiki? Mpaka unaweza ukaingiza imani ambazo hujawahi kuwa nazo, ndugu mtangazaji. Ya, ndio hivyo.
Basi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana. Nikutakie majukumu mema.
Shukrani.
Asante sana.